Unajua bwana unanishangaza. Yule jamaa anakutafuta wewe. Wewe naye unasema unamtafuta yule kijana. Unajua unanichanganya hapo katikati kuna nini kinachoendelea?
Mimi labda nisikufiche kitu kimoja Kombo. Wewe ni ndugu yangu. Yule jamaa mimi na ndugu yake yuko pale nyumbani kwangu. Amekuja anamtafuta huyo jamaa. Sasa na mimi yule jamaa sijui hata anapopatikana, ndio maana nimekwambia na mimi namtafuta huyo jamaa.
Tangu lini? Au naye anakutafuta kwa sababu wewe mgeni ule naye nyumbani kwako?
Sina uhakika kwa kweli ndugu yangu. Ila naomba unisaidie kitu kimoja. Amekuelekeza hata kwao?
Hapo nyumbani kwake hakunielekeza. Ila kwani wewe unakaa wapi sasa hivi ndugu yangu?
Sio mbali na hapa. Ila tupange siku mimi nitakupeleka ukapajue nyumbani kwangu.
Basi sawa bwana.
Haya, niambie. Mashaka alikuja tena nyumbani kwako?
Hapana mjomba.
Ila naomba ujiandae kisaikolojia. Maana nimetoka kuongea naye muda sio mrefu.
Ehe, umeongea naye kuhusu mimi?
Niliongea naye kidogo, ingawa sio sana.
Usijali mjomba. Haya sasa, tunafanyaje kuhusu swala la Mwatanga?
Walikuwa wanafanyaje?
Kiukweli singekuwa rahisi kujua kwa sababu kwanza sikuwakuta wote. Nilimkuta mjomba wake ndo alioniambia kwamba alikuwa na mmeo.
Do. Yaani kiukweli kama ulivyosema dada, hapa hali imeshakuwa ngumu. Ni bora tu niondoke.
Kiukweli mdogo wangu, sasa hivi naomba ufanye uende kwa rafiki yako. Yaani hata kama hayupo, naomba ufosi ukakae hata kwa jirani umsubiri.
Sawa. Hata jana mimi ningemkuta tu hata nisingerudi hapa guest. Ni vile tu sikumkuta.
Basi sawa, ila shoga yangu mwenzako nimemjibu vibaya, naona huko alikoenda atakuwa amekaa anajiuliza.
Nitaenda nyumbani kwake. Na katika mazungumzo yetu ambayo tutakuwa tunazungumza, nitajaribu kumpeleleza kwa nini alikuja nyumbani kwako. Halafu nitakupigia simu.
Sawa mjomba, nasubiri simu yako.
Ay, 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 ay.
Jamani, kwa nini?
Nadhani wameshajua kama una mimba.
Oh, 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 oh. Mbuli, mbuli.
Nani amewambia?
Sijui.
Kwa hiyo na bwana mkubwa ameshajua kama mimi mjamzito?
Sidhani. Angekuwa anajua angesema, wewe unamjua na ile gubu lake. Yaani asikie kitu akae kimya aumwe. Sidhani kama anajua.
E Mungu wangu, nisaidie tu Mungu asijue, maana akijua huyu mtu wa ndani. Yaani alivyo na gubu huyu, Mungu nisaidie mimi.
Sawa, kiukweli mama, hebu naomba tusiendelee kupoteza muda mdogo wangu. Naomba ujiandae ufanye kama nilivyokuambia, jiandae uende kwa rafiki yako. Sawa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Okay.
Hodi. Mwatanga. Wenyewe.
Kipago.
Shemeji.
Za siku.
Safi tu, kwema.
Karibu sana.
Asante sana.
Oh, maskini umekuja muda mrefu.
Muda mrefu sana. Huu mguu kwa kutoka huo.
Oh jamani, utoke uende wapi tena?
Nilikuwa naenda sababu kwa muda mrefu nimegonga hapa.
Mambo mengi duniani. Si unajua tena Kipago.
Ndio.
Vitu ni vingi sana babangu yani.
Ni vingi sana.
Muda ni mchache. Sasa hapa. Haya, karibu ndani.
Kusema kweli ndani shemeji joto jingi sana. Naomba tukae tu hapa tuzungumze.
Haya sawa.
Asante sana.
Haya, ngoja sasa.
Haya.
Sasa mbona kama unanilaumu mimi?
Siwezi fanya chochote kwa sasa hivi. Nachokuomba unipeleke nyumbani kwa kina Maua. Unajua nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Kila nitakayemuulizia ananipa viswahili tofauti na hajui wapi unapopatikana. Lakini sasa hivi unaanza kunipa viswahili vya kunichangesha changesha. Unajua sikuelewi.
Unajua ndugu yangu, wewe unachokosea ni kitu kimoja. Yaani wewe unataka kuforce vitu, hutaki kunisikiliza mimi. Laiti ungenisikiliza mimi ninachotaka, basi hilo jambo lako tungelimaliza kiustaarabu na kiutaratibu vizuri tu.
Hebu acha kuwa na mambo mengi basi. Cha muhimu sasa hivi wewe ni kunisaidia tu. Matatizo ambayo ninayo mpaka sasa hivi ushayafahamu. Kwani kuna tabu gani wewe kunielekeza nyumbani kwao na kunipeleka? Ugumu uko wapi hapo?
Kwani wewe ndugu yangu, mwanzo mimi si nilikuchukua nikakupeleka hadi kwenye ile nyumba nikakwambia bwana Maua anakaa nyumba ile, na nikakuonesha kila kitu na nikakuonesha mazingira yote.
Pale sio nyumbani kwao. Kuna mzee nimemkuta pale na nikamuulizia akasema hawaishi pale.
Huyo mzee uliyomkuta wewe anaitwa nani?
Kikweli sikuweza kumdadisi kwa sababu hata sura ya tabasamu hana. Na hata nilipofika kwake anaonekana ni mtu ambaye hapendi wageni kabisa.
Shemeji, kwanza kaka yako hana akili.
Naam.
We mtu tumempa mke, alafu anakuja kutupigizia makelele, oh, mtoto wenu hazai. Hivi unaona huyu mtu ana akili timamu kweli? Yeye alienda kumpimisha hospitali akajua mwenye matatizo ni nani? Ni yeye au ni mtoto wetu?
Unajua shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kaka yangu mimi ni mkorofi sana. Na hata asubuhi tulipokutana naye kaanza kunihadithia matatizo yake ya mke wake. Nikaona hapa asije tukabishana bure. Nikasema ngoja nitenge muda wa kuja kuzungumza mimi na wewe.
Haya, kama umekuja tuongee, karibu na kusikiliza.
Asante sana shemeji. Mimi naombi moja, tuwaite wote, Mashaka pamoja na mke wake. Tuwasikilize, tujaribu kushauriana. Huenda na tukawasaidia.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi naomba nikufahamu kwanza, wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Kasonso Gologota. Ninapoishi nitakuelekeza.
Wewe hilo jina, wewe kabila gani?
Mimi makabila yangu yamechanganyikana. Ni mtu wa Sumbawanga lakini pia ni mtu wa Katavi Mpanda huko. Ukianzia Makanyagio mpaka ukija Majengo mtaafisi huko. Ukiuliza tu bana Kasonso anaishi hapa na kuelekeza kwa mzee Rashid Kolokola, hata upati tabu.
Wewe kama umetokea huko Katavi Sumbawanga huko, wewe pambano utakuwa unaliweza. Ila sasa mimi nakupeleka ndugu yangu, sio kisa nimekwambia pambano unaliweza ukanitegemea. Mimi nakupeleka hadi pale, ukipigwa mimi simo.
Nani anipige sasa? Hivi kuna kitu gani hasa ambacho wewe unanificha mimi nisikijue?
Kitu kinachoendelea usichokijua wewe, yule ni mke wa mtu na nilishakwambia hicho kitu.
Dobe, mimi nimeshakuelewa muda sana. Wewe nipeleke tu basi.
Au sio? Follow me. Mtoto akililia wembe mpe, twende.
Sawa.
Ndio.
Unachosema shemeji uko sahihi kabisa. Lakini mi naona kwa sasa muda bado.
Kivipi?
Ni ukweli usiopingika, humu ndani sisi tunakaa wanawake peke yetu. Tuna mjomba ambaye alikupanga kuja, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura kidogo. Ila tumeongea atakuja, hakuna shida. Kwa atakapofika tutawaita, tukae kikao, tujadili hilo swala.
Na huyo mjomba anakuja lini ambaye ni yako?
Oh, mjomba alikuwaje wiki hii?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya amepata tatizo, si unajua tena. Lakini akishalimaliza tu mjomba atakuja, tutawaita.
Alikuwa hajapanga siku ya kuja.
Ndio, lakini ni ndani ya siku mbili hizi tu atakuja, hakuna shida.
Dada si kitu. Habari yako?
Salama, safari ya wapi?
Tulia. Huyu ni ndugu yangu amekuja sasa hapa namtembeza tembeza, ni matembezi tu hapa na pale kidogo, si unajua?
Ndio, najua mpo matembezini. Haya, hayo matembezi mnaenda wapi?
Vipi kama unataka na wewe twende?
Dobe. Kaka, unaitwa nani?
Wewe ngoja kwanza, wewe tulia.
Hivi Kipago, huyu Mashaka ni mtu aina gani na unaishije naye?
Unajua ni changamoto kubwa sana. Tutafanyaje?
Hata huyo mjomba Matito alitakiwa kuja huku kuja kuzungumza na wewe, lakini amekataa kutokana wameshagombana na Mashaka. Na amesema kabisa hataki tena kusikia mambo yake, na maana amekataa kuja huku.
Do. Kiukweli huyu kaka yako anachosha. Yaani majanga kila siku hayaishi.
Namjua, na ndio maana nataka tuzungumze haya matatizo yaishe.
Ni kweli kabisa shemeji, unachosema ni kweli, lakini huyu kaka yako yeye hataki amani. Sasa na mimi nitaenda naye vyovyote vile anavyotaka yeye, na nitasimama naye popote kwa sababu simuogopi.
Mwatanga, kusema ukweli, mimi ni waombe tu, naomba tusifikie huku, sisi tushakuwa ndugu.
Lakini kakako sasa ndo hataki undugu na sisi.
Wewe mimi hujanijibu swali nilokuambia, wewe tena unaanza wewe unamjua? Wewe unamfahamu ni nani? Au shobo? Ushaona mtu tena hapa maskini ya Mungu amekaa amependeza kama hivi ametaradadi, unaanza tena kaka habari yako wewe ya nini? Achana na habari za huyo, ongea na mimi.
Hata kama kaka.
Hakuna cha hata kama. Wewe tushakutana hapa, tushasalimiana, tuachane na hizo habari au vipi ndugu yangu? Tuendelee na safari zetu shobo.
Dobe, hebu njoo.
Na mimi nitafuata vile vile anavyotaka yeye. Nilishamwambia mshenga wake, kama mnataka mke wenu mwende mkamchukue mliko mpeleka mniletee ili niwape. Si ni mke wenu? Si tumekula mali. Mimi nikae naye wa nini? Wa nini mie? Kamleteni niwape.
Mwatanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tupunguze hasira. Naomba tuyajenge, tuishi kwa amani.
Sawa, wewe nenda. Mimi mjomba atakapokuja nitawaita tuje tuongee. Ila nikuombe tu kitu kimoja, naomba umwambie Mashaka. Sitaki kutishwa kwa chochote. Mimi mke wake hajawahi kuniletea hapa kunikabidhi kwamba Mwatanga mchunge Maua, mimi nitakuja kumfuata. Sitaki ukorofi naye.
Mwatanga, ngoja nikwambie kitu kimoja, kuwa na amani. Mimi nitazungumza naye.
Karibu sana.
Anyway, tugeza kuwa na amani. Mungu yupo pamoja na sisi.
Haya Dobe, kuwa mkweli. Unaenda wapi na huyu kijana?
Yaani kiukweli haki ya Mungu mimi sijui hata kwa nini unaniuliza hayo maswali.
Dobe, usije ukajikoroga ukampeleka nyumbani kwa kina Mashaka au Maua. Huko kote mambo yamekuwa magumu. Kimeumana.
Kuna nini?
Hapa ninapoongea na wewe, Shida ametoroka kwao.
Muda mwingine nawaza, kigugumizi moyo napata, majibu sipati, nalia.